Nafikiri tunafahamu tukio ambalo limekuwa ni kubwa sana Tanzania la mwanamume ambaye anafahamika kama Saidi ambaye alimpiga risasi mke wake na baadaye yeye kujiua na mwili wake ulipatikana kando kando mwa ziwa Victoria. Hapa tupo na mama ambaye ni jirani na ndiye mama ambaye alihusika pia kubeba mwili wa marehemu ambaye anafahamika kama Swaleh ambaye ameweza kufariki kwa kupigwa risasi ambazo zinasadikika ni risasi 7. Tunataka tufahamu kidogo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa sababu ni jirani yake sana. Atajitambulisha majina yake, lakini pia tutafahamu mengi zaidi. Mama, shikamoo.
Marahaba kwako.
Unaweza kuambia Watanzania majina yako?
Kwa jina naitwa Rebecca Francis.
Okay.
Ni jirani yake na marehemu huyo Saidi.
Okay. Unamfahamu vipi marehemu Saidi?
Mimi namfahamu kuwa alikuwa ni jirani yangu. Ndio hivyo.
Okay. Siku ya tukio tumeambiwa kwamba kwa sababu nyumba pia ya kwako na ya kwake zimetazamana sana, nyie ndio watu ambao mlisikia milio ya risasi. Unaweza kutusimulia kidogo siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio tulikuwepo hapa nyumbani usiku kwenye muda wa saa 2. Baadaye mimi nilikuwa nimesimama hapo mlangoni. Kuna binti yangu hapa nje alikuwa anapika. Nikawa nampa maagizo kwamba fanya hivi, fanya hivi. Baadaye nasikia risasi ya kwanza. Nikawa kama vile nataka nirudi ndani nimuelezee mume wangu kwa sababu na yeye mume wangu alikuwepo hapo sebuleni. Umesikia risasi? Mume wangu akaniambia hiyo ni risasi au baruti. Ile namaliza tu kumuuliza tena hivyo, baadaye tena nikasikia nyingine. Ya pili, ya tatu, ya nne. Hivyo ilivyosikika hiyo ya nne, baadaye nataka nije nimtoe huyo binti aliyokuwepo nje aingie ndani. Lakini baadaye akili yangu ikaja moja kwa moja, sio kwamba huyu jirani yangu, kwa sababu mimi najua kama ana bunduki, alishawahi kutuelezea na kuna siku tulimkuta nayo nje. Basi nikasema labda leo anasafisha bunduki yake, kwa sababu alikuwa na mazoea ya kusema kwamba mimi ukiona nimepiga risasi nasafisha nini bunduki yangu isipate kutu. Baadaye mamangu nikawa namwambia na kijana wangu sasa kama amefika naye alikuwa hayupo. Baadaye akasema mama ni kwa Saidi. Basi mimi nikawa nimetoka. Baadaye kwenda pale kwenye mafiga pale alipokuwa anapikia mtoto, ikabidi nije mpaka hapa kwenye hii nguzo kuchungulia hivi, nikamuona Saidi mwenyewe kasimama hapo nje. Anatamaki, anazungusha kichwa kwa sababu hapo kwake kuna taa huwa inawaka baadaye tena inazima. Ile imewaka nikamwona ni yeye. Nikasema mbona Saidi yuko nje? Baadaye nikaona kama vile anachukua ile nani bunduki aliyokuwa nayo anafanya hivi. Baadaye tena anashusha. Na ya pili akashusha. Baadaye akawa amekimbia sasa, akawa amepitia mle kwenye malando yale, akapitia kwenye hiyo nyumba ya choma akaenda. Basi muda si muda naona shemeji yake anakimbia huko analia, akapita maeneo haya hapa nilipokuwa nimesimama. Namuuliza mbona unakimbia? Hajibu. Mbona unakimbia? Dada amekufa, dada amepigwa risasi na shemeji. Hapo sasa na sisi ndio tukawa tumeshtuka. Sasa huyu binti akawa anaenda kutafuta msaada, wapate msaada wa gari ili waje wamchukue dada yake wampeleke hospitali. Basi ndio akawa amefika huyu jirani wa ananiambia eti Saidi anasemekana amempiga risasi mke wake. Na sisi basi ndio tukabaki kushangaa. Sasa huyu binti ameshakimbia, baadaye sisi ndio tukaanza kwenda mpaka pale getini kwake. Baadaye nikawa naambia lakini Saidi kama amempiga mke wake risasi na maana anaweza karudi. Hata sisi ambao tunasogea hapa anaweza akatujeruhi. Kwa sababu mimi nimemwona hapo na bunduki anayo. Basi ndio tukawa tunaogopa ogopa kuingia. Baadaye tulikamatwa tu ujasiri kwa sababu kamekuwa kwa muda, tukaingia mpaka ndani. Tukaenda tukamchukua mke wake tukamkuta yuko kitandani na alipompigia risasi ni kitandani. Basi sasa ndio wakaanza kumtoa pale mpaka tukamleta hapo sebuleni, tukatoka tena nje. Ndio tukaanza sasa tufanyeje? Gari limo ndani, hatujui kuendesha, tunafanyaje? Baadaye sasa huyo binti naye akawa amekuja, tumesimama tena hapa. Wakaja sasa na wabodaboda. Wabodaboda ndio kwa jamani, mmemshika, wanatuuliza maswali na sisi tukasema tumemshika. Sasa mmemshika, sisi hatuwezi kushika. Mpaka aje maskani. Namwambia jamani, tunataka tutoe msaada wa kwanza, hawaishi hata hospitalini. Baadaye sasa hao bodaboda wengine wakapatikana wajasiri, wakawa wameingia mpaka ndani, wakaenda wakamchukua, wakamwangalia tu, walivyomwangalia baadaye wakatoka nje. Muda si muda kumbe walikuwa wanapigia maskani, ndio wakawa wamefika wawili, wakaingia mpaka pale, wakaanza kuuliza nani amemtoa chumbani. Tukasema tumemtoa sisi majirani. Basi ndio wakamchukua, wakamuingiza ndani ya gari, wakampeleka hospitalini.
Sisi ndio tukawa tumebaki hapo. Muda si muda anakuja maaskari wengine wanatuambia kwamba hata yeye amejiua. Ndio tukio ninalolijua.
Labda kwa sababu ni jirani yake, umesema kuna muda alikuwa anasema mkisikia milio ya risasi mjue mnasafisha. Alikuwa ni mtu wa kujumuika na majirani wengine au alikuwa ni kama hivyo kwenye geti na familia yake?
Hapana. Ninavyofahamu mimi marehemu kwa kweli kiujumla, kuongea na majirani nilikuwa naongea nao. Yaani hata kama akipatwa shida yoyote anaweza akamsimulia hata jirani. Kwamba jamani hivi na hivi na hivi. Mfano kuna kipindi cha nyuma hapo alikuwa anaingiliwa sana, mara vibaka wanakuja wanamvamia, wanachukua vitu. Lakini lazima atatoka kuwatangazia wote, jamani mimi hivi na hivi na hivi hapo kwangu wananifanyia hivi. Alikuwa anaongea na watu.
Wengi wanahusisha kwamba ni wivu wa kimapenzi ambao umesababisha Saidi ambaye ni marehemu mpaka sasa hivi afanye hilo tukio. Kwa wewe ambaye ni jirani yake, kuna kitu chochote ambacho wewe unaona kweli inaweza ikawa ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi ndio ikawa sababu ya yeye kuweza kufanya tukio zito kama hilo?
Hapana. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi wiki iliyopita ile. Hakuonyesha dalili kuwa ni mgonjwa, lakini aliniambia mimi jirani naumwa koo. Mpaka sasa hivi koo haiko sawa. Hakuniita peke yangu, alinifuata hapo nilikuwa napiga kokoto, baadaye akanitoa hapa nikaenda mpaka hapo kwake. Baadaye akapita mama mmoja anaitwa Mama Haruna, na yeye akamsimamisha, Mama Haruna na wewe njoo. Basi akatukutanisha pale. Kuna neno alilotuambia kwamba yeye pale kwake amekutwa na tatizo, mara sijui katumiwa kipande sijui cha nini, ila alituonyesha kwenye simu. Kipande chenyewe alichotuonyesha kwamba amerejeshewa getini na hatimaye mpaka akaanguka akazimia. Ndio maneno aliyotuambia. Basi.
Wanasema kwamba alikuwa ni mtu ambaye hapendi kumuona mtu akiingia humo ndani kwake, hata kama mkisikia labda kuna ugomvi na nini. Ni kweli?
Huo ni uzushi.
Mara ya mwisho unakumbuka kabla ya kuzungumza naye kuhusiana na hiko kipande, kuna vitu vingine labda mliwahi kuzungumza?
Hapana.
Na mke wake ni mwanamke ambaye mlikuwa mnashirikiana naye?
Kiujumla, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ameolewa hivi karibuni, alikuwa bado hajawazoea majirani. Hiyo siwezi kulaumu kwamba alikuwa haongei na kila mtu, alikuwa hajawazoea kwa sababu ameolewa mwezi wa kwanza. Sasa mtu kumzoea tu ghafla hivi ni kazi ngumu. Kiujumla kabisa kwa mwanamke kiundani siwezi kujua.
Labda naye mlikuwa mnakutana naye lakini au ndo
Huyo mwanamke hata kama ana shida alikuwa anaweza akaagiza mtoto, naomba jembe, naomba niombe loweo la kuchotea maji kama hawana maji, umekosa maji, unawapa na wenyewe, au hata kama ukimkuta hapo nje, kwa sababu hata hiyo fence ya maua hiyo ametengeneza yule mwanamke, wakikosa maji sasa anakuja anaomba loweo, anakusalimia, kusalimia alikuwa anasalimia.
wanasema tumesikia hata mwenyekiti sijui nini amesusia kwa sababu alikuwa sio mtu wa kushirikiana na watu kwenye matatizo.
Hilo la kutoshiriki kwenye nzengo sasa naona liko nje ya uwezo wangu, kwa sababu kila mtu anapoingia kwenye mji wake lazima ajishirikishe na nini? Na nzengo, labda kama alikuwa bado hajajiandaa, kwa sababu si yeye tu, wengi, mfano kama hata huyu na yeye yumo kwenye nzengo. Ni mipangilio ya mtu.
Kwa sababu umesema kulikuwa kuna mnafahamu kwamba ana bunduki. Mlifahamu vipi kwamba ana bunduki?
Kufahamu kwake kwamba ana bunduki, kuna kipindi aliibiwa hapo nyumbani, ndio akatuambia mimi ningemkuta au siku ikibainika kwamba nipo afu ndio kanikuta, mimi nitawafyatua risasi, mimi jirani nimenua bunduki. Ndivyo alikuwa anasema. Na siku zingine anaweza kaa kabisa, amekaa hapo tu hata mpaka usiku. Kwa sababu pale kwake vibaka ni mara nyingi, kwa sababu sisi kuna kipindi mpaka tukamwambia labda ni kwa sababu ya hilo boma liko karibu na halina mtu.
Nadaiwa pia kuna mambo ya kishirikina ambayo yamesababisha yeye kufanya tukio kama hilo. Kwa wewe kama jirani, labda ulikuwa mlivyokuwa mnaongea, kuna chochote alikuwa anagusia kuhusiana na hayo mambo?
Yani kuhusu jambo la kishirikina sasa, hata siku anatuelezea sasa, sisi hatukugundua kama ni jambo la kishirikina, kwa sababu yeye alisema tu kwamba kuna watu wamenifanyia hivi na hivi na hivi. Sasa mtu kama vile anakuwekea yani mtazamo wa kwamba mafumbo. Lakini kama ni mtu mkubwa na akili zako utatafakari kwamba hapa hiki neno kinachosemwa ni nini. Lakini sasa hata hivi alivyofariki ndio tumekuja Kusikia kwamba ni kishirikina.
Na hicho kipindi cha mwisho ambacho mlikuwa mnaonana naye ni kama alikuwa anaonekana hayupo sawa kiakili.
Yani tena yuko vizuri tu. Alikuwa vizuri tu. Lakini sasa hatukujua kama hapa kinachomaanisha ni nini, labda alikuwa anatufumbia jambo, hatujajua.
Tunashukuru sana kwa muda wako Mama Viki, si ndio?
Mimi naitwa Maviki.
Na hapa wewe una muda gani toka au ni mzaliwa wa huku?
Hapana. Hapa mimi nina miaka miwili, miaka mitatu.
Okay. Tunashukuru sana kwa hiko ambacho umetusimulia, kwa sababu kumekuwa kuna mikanganyiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Tunasema asante sana.
Asante.
Kuna taarifa zinasema kwamba huyu alikuwa ni mwanamke wa tatu kuishi kwenye.
Okay, sawa, kwa sababu umesema kwamba wewe una muda kidogo hapa na amekukuta na nyumba inaonekana imejengwa, wewe ulikuwepo, si ndio?
Hii nyumba ninavyofahamu mimi, wakati naanza kujengwa hii nyumba leo ni kama miaka 8 imeisha.
Imeanza kujengwa.
Imejengwa, mimi nipo. Na mwanamke aliyejenga naye yeye anaitwa Mama Nasra.
Mama Nasra.
Mama Nasra ndio mwenye nyumba. Baadaye Mama Nasra alivyokorofishana akaondoka, akaja mwingine. Yeye alikaa kama miezi 6 hivi. Baadaye tena akatoka huyo akaja mwingine. Yeye amekaa naye kama mwaka, akatoka tena huyo akaja mwingine. Huyu ndio huyo alimeolewa mwezi wa